Hebu vuta picha, upo katika kijiji kimoja tulivu sana, na kijiji hiki kulikuwa na mwanadada mmoja mrembo sana, jina lake aliitwa Mode. Mode hakuwa mzuri wa sura tu, bali hata umbo lake na tabia zake zilikuwa njema mno. Alikuwa na ngozi nyororo ya asili, macho ya kuvutia na tabasamu kali la kufurahisha kila mtu. Katika kijiji hicho, Mode alikuwa na rafiki yake wa kufa na kupona, msichana aliyeitwa Tuse. Tuse na Mode walikuwa kama chanda na pete, walikula pamoja, walilala pamoja na walishirikiana siri zote za maisha. Kila mtu kijijini alijua kuwa huwezi kumuona Mode halafu usimuone Tuse. Walipendana sana na angalau hivyo ndivyo Mode alivyokuwa akiamini. Lakini kama wahenga walivyosema, kikubwa kinachouma kipo ndani ya nguo. Ndani ya moyo wa Tuse kulikuwa na giza nene ambalo Mode hakuwahi kuliona. Siku moja kijijini hapo aliwasili kijana mmoja mtanashati na tajiri sana. Kijana huyo alikuwa mfanyabiashara mkubwa, anamiliki magari, mali nyingi na alikuwa na mashamba ya kutosha. Kijana huyo alipokuwa akizunguka kijijini, macho yake yalitua kwa Mode, kama ilivyo kwa vijana wengi wanapoona lulu. Kijana huyu tajiri alivutiwa sana na Mode, akampenda kwa dhati na bila kupoteza wakati akamchumbia na kumwahidi ndoa kubwa ya kifahari. Habari hizi zilikuwa njema sana kwa familia ya Mode, na Mode alirukaruka kwa furaha, na mtu mwingine wa kumpelekea taarifa hizi alikuwa ni rafiki yake kipenzi Tuse. Lakini kitu ambacho Mode hakukijua ni kwamba Tuse alikuwa amemuona yule kijana tajiri kabla hata ya Mode. Tuse alikuwa amempenda yule kijana kimya kimya na alikuwa akijenga ndoto za kuwa mke wa tajiri huyo. Aliamini kuwa yeye ndiye aliyekuwa anastahili kuwa na yule mwanaume na siye mtu yoyote pale kijijini. Siku ambayo Mode alimwambia Tuse kuhusu uchumba ule, Tuse alijifanya kucheka na kumkumbatia rafiki yake akimpongeza, lakini ndani ya moyo wake Tuse alikuwa anawaka moto sana, moto wa wivu na husda. Alijisemea moyoni akasema, haiwezekani, huwezi kunichukulia mwanaume wangu niliyempenda mimi. Huu utajiri ni wa kwangu. Kama siwezi kumpata huyu mwanaume, basi hata wewe hutompata. Nitawaharibia tu na kuwapia Mode, hutofurahia hii ndoa. Kiapizo hicho kilikuwa kipo ndani ya moyo wa Tuse. Siku ziliposonga na maandalizi ya harusi yakapamba moto, wivu wa Tuse uligeuka kuwa chuki ya kufa na kupona. Wakati Mode akiwa bize kushona mashela na kupanga mapambo ya ukumbini, Tuse alikuwa akipanga njama ya kifo. Katikati ya giza la usiku, siku moja, Tuse alifunga safari kwenda mbali sana nje ya kijiji chao, mpaka kwenye msitu mmoja mnene kumtafuta mganga mmoja wa kienyeji aliyekuwa akisifika kwa uchawi hatari wa kutoa roho za watu. Basi alipofika kwa yule mganga, Tuse alijieleza shida zake kwa hasira sana. Mganga yule alicheka sana, akamwambia, kumuua mtu ni kazi ndogo sana kwangu, lakini nahitaji ulete kitu ambacho utampa kama zawadi siku ya harusi, kitu ambacho atakipokea kwa furaha bila kujua kimebeba mauti yake. Tuse hakufikiria mara mbili. Siku iliyofuata alienda sokoni na kununua doti tatu za kanga mpya na nzuri sana. Zilikuwa ni kanga zenye rangi ya kuvutia na za thamani kubwa sana, zenye maneno ya upendo. Tuse alizichukua zile kanga na kuzipeleka kwa yule mganga. Mganga alizichukua zile kanga akazifukiza kwenye chungu kilichokuwa kimefuka moshi mweusi wenye harufu ya uvundo. Akasoma maneno yake ya kishirikina na kisha akamkabidhi Tuse. Mganga alimpa Tuse maelekezo mazito sana, akamwambia, sikiliza kwa makini. Kanga hizi sasa sio nguo tena, ni sanda.
Ukienda ukumbini siku ya harusi, jifanye unamtunza rafiki yako. Wakati ukifika, mfunike nazo. Pindi tu kanga hizi zitakapogusa mwili wake, sumu ya kiroho itaingia moyoni mwake na damu yake itaganda. Hatochukua dakika 5, atakufa hapo hapo. Hakuna daktari atakayeona ugonjwa wake wowote, wote watasema ni presha. Tuse alitabasamu kwa ukatili, akachukua kanga zile na kurudi kijijini, akisubiri siku ya harusi. Hatimaye siku ya harusi ikawadia. Ilikuwa ni sherehe ambayo haijawahi kutokea kijijini. Hapo magari ya kifahari yalipangana, chakula kilikuwa cha kumwaga, vinywaji vya kila aina, na muziki uliokuwa ukitetemesha ardhi ulikuwa ukipiga kijijini hapo. Mode alipendeza sana. Alikuwa amevaa shela jeupe lililofanya aonekane kama malaika aliyeshuka kutoka mbinguni. Mume wake tajiri alikuwa amekaa pembeni yake akimwangalia mkewe kwa macho ya mapenzi ya dhati. Kila mtu alifurahi, hakuna aliyekuwa anajua kuna mauti yalikuwa yanakaa mbele kwa siri. Tuse akiwa kama best friend alikuwa mstari wa mbele, akicheza sana, alishangilia sana, alihakikisha kila mtu anamuona jinsi alivyofurahia harusi ya rafiki yake. Lakini kwenye begi lake alikuwa amehifadhi zile doti tatu za kanga za mauti. Basi ulipofika wakati wa kutoa zawadi, MC aliita watu waje kuwatunza maharusi. Watu walimiminika kutoa pesa na zawadi mbalimbali. Ndipo MC akamuita rafiki yake wa karibu Tuse aje kutoa zawadi yake. Ukumbi mzima ulilipuka kwa shangwe, watu wakipiga vigelegele. Tuse alisimama kwa madaa, akabeba zile kanga zake akiwa amezifunga vizuri sana. Alitembea taratibu kuelekea meza kuu. Alipofika alimkumbatia mume wa Mode, kisha akamgeukia Mode. Mode alimwangalia rafiki yake kwa tabasamu pana la shukrani. Tuse alifungua zile kanga, akaikunjua kanga moja kubwa yenye maandishi ya kuvutia, akasema kwa sauti iliyosikika kwenye spika, "Rafiki yangu, nimekuletea hizi kanga kama ishara ya upendo wetu. Wewe ni zaidi ya dada kwangu." Kisha kama alivyoagizwa na mganga, Tuse alichukua zile kanga na kumfunika nazo Mode mabegani. Ndugu zangu, kitu kilichotokea baada ya hapo hakiwezi kusahaulika katika kijiji kile. Pindi tu kanga ile ilipogusa ngozi ya Mode, tabasamu lake lilikata ghafla. Mode alihisi msisimko wa baridi kali ukipita kwenye uti wake wa mgongo. Alijaribu kuvuta pumzi, lakini hewa ilikataa kuingia mapafuni. Mkono wake ulilegea na kudondosha ua lililokuwa limeshikwa. Ghafla Mode alianza kuweweseka, macho yake yalianza kugeuka kuwa meupe. Akashika kifua chake kwa nguvu. Alijaribu kuongea, lakini sauti haikutoka. Badala yake povu jepesi lilianza kumtoka mdomoni. Kabla hata ya mume wake hajapata muda wa kumuuliza, Mode alianguka chini kwa kishindo kikubwa. Ukumbi mzima ulizizima, muziki ulikatwa ghafla. Mume wa Mode aliruka na kumdaka mkewe huku akipiga nduru. Unajua makelele yale, "Mode, Mode, mke wangu, nini?" Watu walikimbilia meza kuu, kila mtu akiwa na taharuki. Tuse alijifanya kulia na kupiga kelele, "Msaidieni rafiki yangu, msaidieni!" Wakati huo moyoni akishangilia ushindi wake wa kifo, alimbeba Mode na kumkimbiza hospitali ikiwa karibu kabisa. Lakini ilikuwa ni kazi bure. Daktari dakika chache baadaye alitoka akiwa ameinamisha kichwa. Alimwangalia yule mume tajiri na kusema kwa masikitiko, "Tumeshindwa kumwokoa, binti amefariki. Inaonekana alipata mshtuko mkubwa wa moyo, Yaani presha imeshuka ghafla. Msiba ukatangazwa, kijiji kizima kiligubikwa na wingu zito la majonzi. Siku ambayo ilipaswa kuwa ya vigelegele na furaha iligeuka siku ya vilio na maombolezo. Kila mtu alisema lake. Wengine walisema ni furaha iliyomzidia, wengine walisema ni presha iliyofichama, na wengine walisema ni mapenzi ya Mungu. Lakini yule mume wa Mode, yule kijana tajiri, hakukubaliana kabisa na majibu hayo. Mume huyu alikuwa na akili sana, kuwa mkewe alikuwa na afya njema kabisa. Alikuwa amempima afya mara kadhaa kabla ya ndoa yao. Hakuwa na tatizo lolote, hakuwa na presha. Kifo cha ghafla hivi ukumbini, baada tu ya kufunikwa zile kanga, akili ya yule mume iligoma kabisa kukubali. Alijisemea, hapa kuna mkono wa mtu na lazima nijue nini kimemuua mke wangu, hata itanigharimu kiasi gani cha pesa. Basi usiku huo huo, wakati watu wakiomboleza msibani, mume wa Mode alifanya maamuzi magumu. Alimtafuta mzee mmoja wa kijijini na kumwomba ampeleke kwa mtaalamu, yaani upande wa pili, mganga wa kweli ambaye ataona kitu ambacho kimejificha gizani. Basi walisafiri usiku kucha hadi kwa mganga mmoja mkubwa sana, maarufu kwa kufichua uchawi na wauaji. Alipofika, hata kabla ya yule mume hajaeleza shida yake, yule mganga mkubwa alimwangalia kwenye kibuyu chake na kusema, umekuja kutafuta ukweli wa kifo cha mke wako. Mke wako hakufa kwa ugonjwa. Mke wako ameuawa na rafiki yake wa karibu, yule aliyemfunika kanga ukumbini. Mume wa Mode alishtuka sana. Tuse? Haiwezekani, yule alikuwa ni kama dada yake. Mganga akamwambia, kama hauamini, njoo uangalie mwenyewe. Mganga alichukua ungo wake wa asili akauweka maji yenye dawa, kisha akamwambia yule mume aangalie ndani ya yale maji. Kile alichokiona yule mume kilimtoa machozi ya uchungu na hasira. Aliona picha kamili ya Tuse akiwa na yule mganga gizani. Aliona jinsi kanga tatu, kanga alizokuwa amezifanyia ulozi. Alisikia maneno ya Tuse akisema, kama siwezi kuwa na huyu tajiri, basi hata Mode hatompata. Siri yote ilikuwa imefichwa, imefichuka waziwazi. Kumbe rafiki wa kufa na kupona, rafiki aliyepewa nafasi ya heshima siku ya harusi, ndiye aliyeleta mauti kupitia zawadi ya kanga. Mganga akamwambia, zile kanga zimebeba sumu ya mizimu. Aliyezigusa kwa kufunikwa alichukuliwa roho yake pale pale. Mume wa Mode alirudi kijijini akiwa anawaka hasira kali kama moto wa kifuu. Macho yake yalikuwa mekundu, akili yake ilikuwa imedhamiria kitu kimoja tu, kulipiza kisasi. Tuse analipia damu ya mke wake mpendwa. Lakini Tuse alikuwa mjanja. Kadiri msiba ulivyokuwa ukiendelea, aliona jinsi mume wa Mode alivyotoweka kwa muda na kurudi akiwa na sura tofauti. Watu wenye hatia mara nyingi huwa na kiwewe. Tuse alihisi kuwa siri yake imeanza kujulikana kabla hata ya yule mume hajamfikia. Kuitisha kikao cha familia na wazee wa kijiji ili kuweka mambo hadharani, Tuse aliingia kwenye chumba chake akabeba mizigo yake na kutoroka kijijini usiku huo huo wa manane. Asubuhi ilipofika, mume wa Mode alikwenda moja kwa moja nyumbani kwa kina Tuse akiwa na wazee wa kijiji ili kutoa siri, lakini walikuta chumba cha Tuse kikiwa wazi. Tuse ametokomea kusikojulikana. Tuse alikimbia na laana ya kumuua rafiki yake, akajificha mbali, lakini dhambi ya damu ya mtu itaendelea kumtafuna polepole alipo.
Mode alizikwa kwa majonzi mazito. Ndoa iliyoanza kwa kicheko iliishia pabaya. Zawadi ambayo ilionekana ni ya upendo iligeuka kuwa sanda ya mauti. Usikubali kufunikwa na kanga na watu ukumbini kiholela. Husda ipo na inaua. Sasa wakati tunafikia tamati ya simulizi hii, naomba nikuache na swali moja zito sana, na ningependa ushushe jibu lako hapo sehemu ya comment. Wewe ungekuwa mume wa Mode baada ya kugundua ukweli wa kukuta Tuse ametoroka na amemuua mke wako, ungefanyaje? Je, ungemwacha aende zake na kumwachia Mungu, au ungetumia utajiri wako wa upande wa pili kumsaka popote alipo ulimwenguni ili alipe alichokufanyia? Dondosha komenti yako hapo chini, na ungependa simulizi gani niilete tena? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Dingo OG na hapa nipo kwa udhamini wa Jadidu Creative Studio.